Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza na kunifuatilia. Leo Mungu amenipa neema tujifunze, na leo tuna topic inasema vigezo vikuu 6 vya wewe kuingia kwenye ndoa. Vigezo vikuu 6 vya kimungu unavyotakiwa kuzingatia kama unataka kuingia kwenye ndoa itakayokuwa ya baraka. Si kila ndoa ni ya baraka na si kila ndoa inafuata kanuni ya Mungu. Kumbuka, ndoa ni agano la Mungu. Soma kile kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari kuanzia wa 21 mpaka 26. Kwa hiyo kuna majukumu ya mwanaume na kuna majukumu ya mwanamke. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari ule wa 3 utagundua pia ndoa ni agano ambalo pia unakuta Mungu anakuonesha jambo ambalo unatakiwa uchukue hatua. Amini Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3. Sasa kuna vitu vya msingi ambavyo lazima tuvijue. Adam na Hawa walipokuja kuoana, wote walikuwa chini ya Mungu wa Israeli. Wote waliumbwa na Mungu mmoja. Kwa hiyo haya ni mambo yazingatie. Cha kwanza, lazima muwe kwenye imani moja. Imani moja, sizungumzii kanisa, sizungumzii madhehebu, bali nazungumzia Ukristo. Ukristo bila kujali upo kwenye kanisa gani, unaweza kumwoa mwanamke. Wewe unaweza kuwa Roman, mwingine labda ni Lutheran, mwingine labda ni makanisa ya Kirokore, Pentekoste na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo hakuna vigezo, wala asiwepo mchungaji, wala asiwepo mwinjilisti, wala asiwepo nabii atakaye kulazimisha kwamba mpaka uoe kwenye kanisa lako. Unaweza kumpata mchungaji, I mean unaweza kumpata mke kwenye kanisa lolote as long as ni Mkristo. Kwa hiyo tunachokiangalia ni imani ya Kikristo, sio dhehebu. Ukilazimika kuoana na mtu ambaye moyo wako haujamridhia, ila umelazimishwa na mchungaji, nabii, mtume au mwinjilisti, kitakachotokea wewe hutoweza kuwafanya wale waishi kwenye ndoa. Wewe ndo utakayeishi kwenye ndoa, na wewe ndo utakayeongoza ndoa yako, na wewe ndo utapata amani au furaha au maumivu. Wao watakuwa mbali. Kwa hiyo usilazimishwe kuingia kwenye ndoa na mtumishi yeyote yule. Na anayetaka kukulazimisha kuingia kwenye ndoa, bora kimbia hayo madhabahu, na maana si ya Mungu, kwa sababu kwenye kuolewa ni uhuru binafsi, kwa sababu wewe ndo utakayeishi kwenye ndoa, si yule anayekulazimisha kuishi kwenye ndoa. Japo mtu anaweza kukuunganisha, anaweza kukusaidia, kukuongoza labda juu ya mtu. Sasa wewe ndo maamuzi yako ya mwisho kukubaliana na mchumba fulani au kumkataa. Usiangalie kanisa, angalia imani moja katika Ukristo. Usije ukawa Mkristo unaenda kuoana na Muislamu, Mbudha, Mhindu. Hao ni watu wa aina mbili tofauti. Ndio maana hata Mungu aliwazuia wana wa Israeli wasioane na watu kutoka kabila nyingine, kutoka kwa miungu mingine, kama Musa alichokifanya, akaenda kuoa mke kutoka kwa wa Midian, lakini yule alioa kwa sababu alikimbilia kule, alikuwa vile. Yusufu alioa kwa sababu alikimbilia kule akaoa Misri. Kwa hiyo hilo ni jambo moja la lingine. Lakini kwa watoto wa Yakobo, ina maana walikuwa mpaka uolewe au uoe kwa mtu anayetoka kwenye kabila la Israeli. Lakini cha pili au kigezo cha pili, usiingie kwenye ndoa na mtu ambaye ni mzembe, ni mvivu, ni mtu asiyejituma, asiyefanya kazi. Hiyo ni tatizo, kwa sababu ndoa hamwendi kula upepo. Ndoa lazima kuna huduma. Maandiko yanasema kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Sasa malazi hayawezi yakawa safi kama hakuna fedha.
Lazima uzembe usiwepo, na fedha ni jawabu la mambo yote. Kwa hiyo ni lazima awepo mtu anajituma, anapambana. Lakini cha tatu, awe ni mtu mwenye akili, mwenye ufahamu na maarifa. Ni mtu ambaye anaongozwa na roho saba za Mungu, ni mtu ambaye anatumia ufahamu. Wengi leo tunaingia kwenye ndoa kwa sababu tumeona watu ni warembo, tumeona watu ni handsome, tumeona watu labda wako wa aina fulani fulani, tabia za kimwili, labda ana mwili wa namna fulani, ana umbo namba fulani, au labda ni ana kifua fulani, au ana meno ya aina fulani, au ana macho ya aina fulani. Hayo yote hautoyala usipotumia akili ukafatiliza hisia, baadaye kitakuwepo kilio kwako, kwa sababu ndoa inaongozwa kwa akili. Maandiko yanasema na mme aishi na mke wake kwa akili. Lakini pia maandiko yanasema kwamba mke mwenye busara hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo unaona kwamba lazima awepo mwanamke mwenye busara, lakini pia na wewe mwanaume unatakiwa uwe na akili, kwa sababu utamuongoza mwanamke kwa akili. Lakini kitu cha nne, lazima mwanaume awe ni kiongozi, awe ni kichwa, awe ni mtawala. Mwanaume kwenye Biblia ukisoma Waefeso 5:23, nataka nikusomee hapa, ili ni jambo unatakiwa ulijue, ulifahamu, uelewe na ulizingatie. Kwa sababu usipofanya hivyo, ina maana ni laana itaanza kutafuna familia. Ndio maana familia nyingi unayokuta mwanaume amekuwa kiwiliwili, amini amekuwa miguu, na mwanamke amekuwa kichwa, au ndoa inaongozwa na mwanamke, yeye ndo ana maamuzi ya mwisho kwenye fedha, kwenye kila kitu, kwenye maisha, kwenye huduma, kwenye kila kitu. Ndoa ukikuta ni hiyo, unakuta ni laana, unakuta ni vita, unakuta ni ugomvi, unakuta ni kutoelewana. Na mwanaume ukikuta umepoteza hiyo nguvu, ina maana ni laana, kwa sababu mwanaume unatakiwa uwe kichwa cha familia na mwanamke uwe msaidizi wa mwanaume. Tofauti na hapo ni laana na mikosi. Waefeso 5:21, I mean tuanzie 23. Maandiko anasema kwa maana mme ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Kwa hiyo mwanaume lazima ubebe jukumu la kuwa kichwa, lakini pia uhudumie. Lakini kitu cha tano, dada, unatakiwa wewe uwe tayari kuwa ni msaidizi na mtawaliwa, ukubali kutawaliwa. Ukisoma Efeso 5:24 maandiko anasema lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo, wawatii wake zao waume zao katika kila jambo. Kwa sasa yawezekana leo una changamoto, mme wako haumtii. Haumtii kwa sababu uliolewa kwa mme mwingine ambaye siye, au umeoa mwanamke ambaye si mtii. Kwa haya majanga yatatokea kwa sababu ulivuka kanuni ya kutumia akili na ufahamu katika kuchagua mke anayezingatia agano lake la ndoa na mme anayezingatia agano lake la ndoa. Kumbuka haya ni maandiko ambayo hayatakiwi kuvunjwa. Mwanamke usiwe sungusungu, mwanamke usiwe mbea, mwanamke usiwe mwongeaji sana. Maandiko yanasema ni bora kukaa juu ya dari kuliko kukaa na mwanamke mwenye maneno mengi na mgomvi. Lakini pia maandiko yanasema mzuri ni ubatili na upendeleo hudanganya, lakini mwanamke mcha Mungu ndiye atakayeheshimika. Na unapomcha Mungu ina maana unazingatia neno la Mungu. Sasa nataka nikusomee hili neno ili ujue wajibu wako wewe kama mwanaume na wajibu wako kama mwanamke. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa, zingatia huo wajibu. Ni wajibu wa kiagano, ni wajibu wa kibiblia, na Mungu hawezi akapinga neno lake. Kwa hiyo nyie mnapoligeuza mkalipinga, ina maana mmepinga baraka za Mungu, na ndio maana ndoa nyingi zinavunjika na zinaharibiwa. Waefeso 5 kuanzia mstari wa 22 maandiko yanasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wenu, kwa maana mme ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo, katika kila jambo, katika kila jambo. Sio jambo hili hili hautii, hili katika kila jambo. Lakini pia maandiko yanaendelea kusema ili Na mstari wa 25 maandiko yanasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kwa wewe mwanaume, wewe mwanamke utii na kunyenyekea kwa mume wako. Na wewe mwanaume mpende mke wako na kumjali na kumhudumia na kumheshimu. Hapo ndipo ndoa itaachiliwa baraka ya Mungu. Tofauti na hapo, sahau kupata baraka, na ndio maana ndoa nyingi ni ugomvi, migogoro, kwa sababu kila mmoja hakai kwenye position yake ambayo Mungu alimuweka. Lakini pia nataka tumalizie na hili neno kutoka Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3. Maandiko yanasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa hiyo haya ni mambo pia yazingatie, na hizo ndo kanuni za agano na kibiblia. Mnapozikwepa mnaingia kwenye ndoa, mnavuruga, mtapata laana. Au nyie ambao mpo kwenye ndoa hamzingatii haya, mnapata laana. Tafakari, chukua hatua, lifanye neno liwaongoze, likawe taa ya miguu yenu. Kumbuka ndoa ndo msingi wa kanisa la kwanza. Mwili wako unapoungana na mke wako au mume wako, ndo moja kwa moja ndo msingi wa kanisa la kwanza. Kwa hiyo usipozingatia hilo, haya yaliyotokea kwa Adam na Hawa yanakuja kutokea na yanaleta laana kwenye familia yenu. Kumbuka laana ilitokea kwa Adam na Hawa kwa sababu Hawa hakujua wajibu wake, akafanya kile kisichompasa, lakini na Adam naye hakufanya kile kilichompasa cha kuwa kichwa na kumzuia mke wake na kumfundisha mke wake, na mke akavuka mipaka kwenye ndoa, akaanza kusikiliza side dish, akaanza kusikiliza nyoka, akaanza kusikiliza stakeholders, watu wa nje. Ndio maana ndoa ikawa na laana. Kwa hiyo kaa tafakari, rudi kwenye misingi ya neno la Mungu, na hapo ndipo mtastawi kwenye uchumba utakaoleta ndoa ya baraka, au nyie ambao mpo kwenye ndoa ndipo mtapata baraka na kusaidiwa na Mungu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.